Historia inajionyesha wazi kuwa pale Afrika ya Kusini alifanya vitu vizuri sana, na inawezekana vitu hivyo vimesababisha yeye kupata hii nafasi ama fursa ambayo leo anajivunia yeye pamoja na familia yake, lakini pia kituo hiki cha Fountain Gate. Mambo, uko fresh?
Poa, niko fresh kabisa.
Hongera sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Aaron Siame.
Okay, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 16.
Kidato cha ngapi Fountain Gate?
Kidato cha tatu.
Hebu tuambie kidogo historia yako ya namna ambavyo ulianza kujihusisha na masuala ya mchezo wa football.
Mimi mara ya kwanza naanza kucheza, siwezi kukumbuka ni lini, lakini mpira ulikuwa ndani yangu muda.
Okay.
Lakini kupitia babangu mlezi, kocha Mr. Given, ndo aliyenifanya mimi nifikie hapa leo, sababu aliniongoza katika maadili yote ya mipira, nidhamu, akanifundisha jinsi ya ku compete na watu, hivyo ndo nikafikia.
Okay. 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 Sawa, na hiyo ulijigundua baada ya kuingia Fountain Gate au toka mtaani kule?
Hapana. Kocha huyu unayemzungumzia ameanza kunifundisha kabla ya Fountain Gate kuwa na timu za kike, kwa sababu kupitia sisi tulikuwepo kama vijana 9.
Okay. Mtaani.
Yeah, yeye ndo alikuwa kocha wetu.
Okay.
Na yeye ndo alipeleka timu za kike Fountain Gate, kwa ni muasisi wa timu za kike, na watu wenyewe ndo tulikuwa sisi wa mwanzo kabisa.
Okay. Ah. Ndo leo mna bang naye mpaka leo hapa Fountain Gate, sio?
Ndio.
Wewe unajisikiaje leo kuona kwamba mzee unakwenda kupanda pipa kuelekea Spain kwenye taasisi ya La Liga?
Najisikia faraja sana, ni jambo la kumshukuru Mungu, na naamini nitaweza.
Okay. Watu kibao wanatamani kusikia, lakini pia wanatamani kufikia hiyo nafasi. Mchongo ulikuwaje mpaka ulipata hiyo fursa? Maana mabinti wako wengi sana Fountain Gate ambao wanakipiga na imeonyesha uzuri pale Afrika Kusini mlipokuwa washindi. Ukaja mpaka bungeni tumewaona, lakini wewe peke yako umepata nafasi kwenda Spain.
Kweli naweza nikasema kwamba uwezo nilionao pia ni Mungu tu, bahati imeangukia kwangu,
Okay.
na jitihada nazoonyesha pia uwanjani ndio imenifanya mimi kuchaguliwa kufikia hapo.
Okay. Sawa sawa. Nasikia mavideo, mapicha picha ndio ameenda kule yakaonyesha uwezo wako. Unafikiri wewe ni tofauti na wale wenzako ama miujiza tu imetokea miracle fulani hivi?
Hapana, sipo tofauti na wenzangu kwa sababu wote tunaandaliwa sawa, na sio mimi tu mwenye uwezo huu, kila mtu ana uwezo kama huu.
Okay.
Sema kwa sababu fursa hii ya kuhitaji watu wengi, ingekuwa inahitaji kwenda timu nzima na sub, basi tungechaguliwa Fountain wote.
Okay. Sawa sawa. Hii ni mara yako ya kwanza kwenda kiwanja kama ukienda au ulishaenda mara kwa mara kupitia kipaji chako?
Hapana, sijawahi kwenda Marekani. Ni mara yangu ya kwanza.
Ulishia Afrika Kusini?
Ndio.
Okay. Pengine familia yako ina support vipi kuhusiana na kipaji chako? Maana mara nyingi imeonekana wazazi wakipinga kuona watoto wao wa kike wakijihusisha masuala ya mchezo wa mpira wa miguu, ikionekana kama vile ni mchezo wa kiume, na wewe wa kike ukicheza unaonekana kama una mitindo fulani hivi ya kitomboi.
Wazazi wananisapoti kwa kweli, na mimi nimelelewa na babu yangu mzaa mama.
Okay. Okay.
Hivyo yeye haamini katika mambo ya kizamani, tunaweza nikaongea hivyo, kwa sababu Fountain walipomfikia na kumueleza kwamba mimi na kipaji na natakiwa nikapewe sponsor kusoma Fountain bure, yeye hakuangalia nyuma, kwa sababu mimi kipaji changu na yeye alikuwa anahitaji kuendeleza, ila ni uwezo tu alikosa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kama ilitokea taasisi mimi ya kuja kuniendeleza, ilikuwa pia kwake ni furaha.
Okay.
Hivyo alinipeleka Fountain kwa moyo wake wote na baraka zote alinipa.
Sawa sawa. Na yeye ni Mgogo?
Hapana,
Ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Iringa.
Iringa. Ilikuwaje sasa ukatia maguu hapa Dodoma, ukajoin Fountain Gate kutokea Iringa mpaka Dodoma? Au kule kule ndo ulionekana na mwalimu wako?
Hapana, hapana. Nimeanza kuishi na babu yangu Dodoma muda baada yeye alikuwa ni mwanajeshi, alihamishwa kambi ya jeshini akaja Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo nimekaa naye muda mrefu. Sio mwenyeji wa Iringa sana, naweza nikasema ni mwenyeji wa Dodoma.
Okay.
Ila nyumbani ni Iringa.
Baba na mama wako wapi?
Baba na mama wanaishi Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Hebu tuambie Afrika Kusini ile ilikuwaje kwa upande wako?
Ni njia mojawapo ambayo pia imekupatia nafasi kama mwalimu alivyonieleza.
Ya, ni njia aliyonipatia nafasi kwa sababu kwanza katika yale mashindano hatukuamini kama sisi tungeweza kufanikiwa kuchukua ubingwa ule, kwa sababu tuliamini kwamba kuna timu nzuri zinazotoka nje, afu tukawaza kwamba mechi kama ya Morocco sisi tungeweza kuidefend vipi hivyo, lakini tulivyoingia uwanjani dakika 90 zikaamua na tulionyesha uwezo kuwa sisi ni tofauti na wao na tulionyesha mpira mkubwa.
Okay. Sawa sawa. Mwalimu ameeleza kwamba yawezekana pia ukabaki Spain na ukaingia pia hata kwenye mpira wa kulipwa.
Yeah, Mungu akisaidia nitaweza kusajiliwa kwenye klabu kubwa za huko kama watauona uwezo wangu.
Okay. Sawa sawa. Mzee, habari?
Habari ni mzuri, niko bie kabisa.
Uko vyema kabisa. Heshima yako kwanza.
Marahaba, marahaba.
Sawa bwana, hongera kwa juhudi kubwa ambayo umeifanya kwa binti yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ulitegemea siku moja pengine anakwenda Ulaya, ukaona anasafiri kwenda Ulaya?
Ni muujiza, sikutegemea. Ni muujiza, sikutegemea.
Sawa sawa. Ni tofauti sana kuona mzee kama wewe ukisapoti mchezo wa mpira wa miguu haswa kwa binti. Pengine hii kwako ikoje?
Mimi ni tofauti na baadhi yao. Unajua unaweza ukawa unamficha mtoto kumbe ana kipawa.
Okay.
Naona sasa hamna sababu ya kumzuia mtoto wa kike, hamna tofauti na mtoto wa kiume. Kwa hiyo mimi niliamua kwamba kwa sababu wanakwenda huko, wao ndio wanajua jinsi gani ya kuweza kukuweka vizuri. Kwa hiyo nikamrelease aende tu, aje Fountain Gate na mpaka Mungu anavyotoka kuonyesha miujiza hii ya leo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sikutegemea kama ningeweza nikahojiwa na watu kama nyinyi. Sikutegemea kabisa.
Sawa sawa. Kuna mengi yanakufuata baadaye kupitia mjukuu wako.
Mungu akijalia. Mungu akijalia.
Binti yako ameniambia kwamba ulikuwa mwanajeshi. Inawezekana nafasi ambayo uliipitia wanajeshi ndio imesapoti ile.
Mimi kipindi kilichopita nilikuwa nacheza mpira miaka ya nyuma.
Okay.
Lakini usinipige chenga, ukinipiga chenga mbili nyuma utaipata fresh.
Acha bwana. Ulikuwa unafanya nini?
Makofi nyuma. Fanya nini tena? Ni makofi nyuma.
I say.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaona sasa hii niache, maana magoti yakawa nakaza, nikaamua kuacha nikaendelea na shughuli nyingine.
Sawa sawa.
Ndiyo, ndio.
Unamwambia neno gani mjukuu wako, maana anasafiri kwenda Spain katika taasisi ya La Liga kubwa sana duniani?
Mimi ninachoweza nikamwambia huyu kijana wangu, nidhamu ni muhimu sana.
Okay.
Halafu heshima, kama nilivyokuwa nakaa naye namwelekeza. Heshimu wale wadogo na wakubwa, na ufate maagizo wanaotoa wale watu ambao uko kwa ajili yao. Usikilize wanachokitaka wao, maelekezo yao ni muhimu sana kwako. Usije ukafikiri labda kwa vile umejua ndio kichwa kikawa kama gunia. Hapana. Endelea kuwasikiliza mpaka dakika ya mwisho, ndio naweza nikamweleza mimi.
Asante sana mzee wangu.
Ndio, ndio.
Bwana, baada ya kufanya mahojiano na Mary Sieme ambaye amepata fursa ya kupata scholarship ya kwenda kule Spain kushiriki ama kuendelezwa kipaji chake cha mpira wa miguu, lakini pia kuendelezwa kimasomo kupitia taasisi ya La Liga. Sasa niko na mwalimu wake hapa ambaye amefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba Mary anafikia level hii ambayo sasa hivi Watanzania wanajivunia, na unapaswa fahamu kwamba ndio binti wa kwanza Tanzania kupata hiyo fursa ya kwenda Spain. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko njema?
Niko njema sana.
Hongera sana kwa juhudi na namna ambavyo ulitenga muda kwa ajili ya kumnoa binti Mary.
Asante sana.
Hebu tuambie, wa kwanza mlipokutana na Mary.
Mary mimi nilimuona kwenye mashindano ya kishule akiwa mdogo sana, akiwa anacheza UMITASHUMTA.
Okay.
Nilipomuona nikaona na talent, na mimi kama mwalimu nikawiwa kumuendeleza pale pale. Katika mahojiano pia nikagundua analelewa na babu yake. Kwa pale pale pia nilianza kuchukua jukumu la kumlea kama baba.
Okay.
Na ndio maana mara zote Mary akiwa anamuita baba utakuta ananiita mimi baba. Kwa hiyo nimekaa kwenye nafasi zote mbili, kama baba kama kocha.
Okay. Nafasi ya Mary sasa kwenda Spain. Hebu tuambie mchakato ulivyokuwa. Wako wengi hao.
Mchakato wapo wengi na mchakato ulikuwa ni mgumu kidogo. Kama mliweza kuiwahi ile press tulikuwa tunafanya na Na yule mwakilishi wa La Liga Tanzania George anakuambia kukopo kuna watoto 600 plus kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Hiyo ni Afrika peke yake, na walikuwa na nafasi 5 tu kwa ajili ya Afrika. Kuna Mary amekuwa mmoja wapo kati ya wasichana na wavulana ambao walionekana wanaweza wakalelewa pale. Nafasi zilikuwa 5. Ina maana wangeweza kupatikana wavulana watano best, wangeenda hao hao watano best. Wangeweza kupatikana wasichana watano best, wangeenda hao hao watano best. Lakini katikati ya wasichana na wavulana na yeye ameibuka. Kwa hiyo unaweza kuona mchakato ulikuwa ni mgumu kwa maana ya kipaji, lakini pia kwa maana ya intelligence ya darasani. Kwa sababu pia walikuwa wanapima na intelligence ya binti, anawezaje kucommunicate yeye kama yeye, anawezaje kucommunicate na jamii. Interview nayo pia alipass. Kwa hiyo wakaona intelligence yake kiwanjani na nje ya kiwanja inasadifu kile ambacho Mary amekipata kutoka kwa walimu wake pamoja na sisi makocha ambao tunakuwa naye field muda mwingi.
Mataifa gani na mataifa gani katika hao watano Mary akiwa katikati?
Hajatuweka wazi, lakini taifa moja tu ambalo amesema Nigeria. Alikuwa anazungumzia pia ukiacha Tanzania kwa Nigeria, mataifa mengine hakuyataja, lakini na imani kuwa tu ni mmoja kati ya hao watano kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika kwetu ni inatupa courage kubwa. Mimi kama mwalimu na ni encourage sana kwamba kile anachokifanya hakiendi bure, ni kitu kikubwa na ni sahihi, na nadhani wenzake mwakani ikitokea fursa kama hii hawatachukua mmoja, watachukua zaidi ya mmoja, kwa sababu ukiangalia ufundi wao miguuni na intelligence yao darasani wanapishana kidogo kidogo sana.
Bwana George anatuambia atakaa kwa muda gani kule Spain?
Hawajatoa muda kamili, lakini walisema kwa muda wa mwanzo ni miezi 10. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa kuwa ametoka kwenye level ya kwenda kwenye academy, ameamua kumchukua moja kwa moja kwenye college, tunaamini itakuwa ni zaidi ya hapo, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kwa academy, huwa wanatoa miezi 10 10 ya mafunzo. Lakini kwa kuwa amemchukua kwa level ya college, tunaamini sasa hiyo inaweza ikachukua ni miaka 3 mpaka 4.
Sawa sawa.
Tunasubiri taarifa kamili afu naamini zitakuwa wazi na uongozi wa kituo.
Okay. Kituo cha Fountain Gate kitakuwa kikimfuatilia kwa namna gani Mary atapokuwa Spain?
Mary kulingana na maelezo ya George ameeleza kwamba atakuwa na uhuru mkubwa wa kuwasiliana, awe ni manager wa kituo, awe ni CEO, awe ni mkurugenzi, iwe ni mimi mwalimu wake, au iwe ni familia yake. Ameambiwa atakuwa na uhuru mkubwa wa mawasiliano na hao watu, kwa sababu lengo lao sio kumchukua kwa ajili ya kwenda kumficha, kumfundisha, ila wanaenda kumexpose na kujaribu kumtengeneza kuwa ni pro player. Na ndio maana makocha wote ambao watakuwa kwenye kile kituo ni makocha ambao wana pro license, na wachezaji wote ambao watacheza nao mechi za kirafiki au watakuwa wanashiriki nao kwenye program mbalimbali ni semi pros au pro players. Kwa hiyo unaona wanaenda kumwandaa kuwa pro player.
Okay.
Yeah.
Bwana, asante sana mwalimu.
Karibu sana.
Okay.